Bana, niko na JABIR Simba, shabiki wa Simba kindakindaki kweli kweli. Bana Jabiri, kwanza mambo vipi?
Fresh za leo.
Safi, uko poa mwanangu?
Namshukuru Mungu.
Bana, Simba mnarejea kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yeah.
Mchezo wa mwisho dhidi ya JKT uliiona performance ya Simba. Simba hii malengo yenu ni kufika hatua ya nusu finali. Unaiona Simba ikipenya katika hatua hii?
Mimi kiujumla labda niseme kitu kimoja. Unajua mpira sasa hivi umekuwa na marekebisho makubwa sana katika performance ya kwenye pitch. Game plan unaoingia nao kwenye ligi tofauti na game plan utakayoingia nayo klabu bingwa. Kwa hiyo nina imani Simba kwenye mashindano ya kimataifa klabu bingwa hawezi kucheza kama alivyocheza ligi. Ni tofauti, lazima atakuwa kidogo na marekebisho fulani kayafanya au mabadiliko makubwa ambayo atakuwa tunatarajia huwa na Simba, kwa sababu mashindano ya klabu bingwa Simba na kikofia chake ashajiwekea. Umeelewa? Kila anakiita mwaka robo hadi jina akapewa. Kwa hiyo nina imani kwa sikizi zile, kwa rekodi hiyo, basi Simba robo finali anaingia bila wasiwasi. Kwa hiyo performance ya JKT Tanzania na Simba isikutishe mtangazaji kuona kwamba Simba anaweza asiingie katika hatua ya robo finali au kwenda kuwakilisha vizuri nchi katika mashindano ya klabu bingwa. Mimi nina imani kabisa Simba itacheza vizuri na itacheza mpira mkubwa kwenye mashindano ambayo ni makubwa sana Afrika, ambayo tunayategemea yanatajirisha vilabu. Yanakuwa ni mashindano ambayo vilabu vingi vinakuwa matajiri kwa sababu ya hela za mashindano hayo. Kwa hiyo na imani na hilo kabisa kwamba nitakapoingia kwenye klabu bingwa tofauti ilivyocheza na ligi. Ligi huwa mara nyingi sana wanasemaga ni mbio ndefu, marathon. Na hata ligi pia tunakuwa kama tunajuana fulani hivi na baadhi ya vilabu vina asili. Sababu ukiangalia hata mazungumzo ya vilabu vingine ambavyo tunakutana navyo, mfano msemaji wa JKT anakuambia kabisa kwamba Simba aje apate matokeo ya kizalendo. Sasa neno matokeo ya kizalendo kwenye mpira alipo, lakini yeye kaliweka. Kwa hiyo unajua hii ni ligi, lakini ukienda kimataifa huwezi kuongea maneno kama hayo. Na nina imani kabisa hata yeye Masau Bwire kama atakuwa msemaji wa klabu ambayo inaenda kucheza mashindano ya klabu bingwa, hawezi kuongea kama alivyoongea mashindano, anaenda kucheza ligi kuu. Kwa hiyo ni utofauti mkubwa. Kwa hiyo mimi nakuamini tu, iamini Simba katika mashindano yale itaonyesha kiwango cha juu cha uchezaji, na ukiangalia pia nachagizwa na kocha mkubwa, kocha ambaye anajua mashindano yale, kocha ambaye ashachukua baadhi ya makombe ya mashindano yale. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba Simba itaniwakilisha vizuri na itanipa tija na lengo la klabu ya Simba kupitia viongozi wetu, si ndio maana yake, kupitia Mheshimiwa Dewji Mo, kupitia Murtaza Mangungu, kupitia semaji la CAF Ahmed Ally, kwamba lengo letu tuingie nusu finali ya klabu bingwa. Na imani tutaonyesha cheche zetu zile za kuingia hatua ya robo finali na kwenda kucheza nusu finali kwa bila wasiwasi, kwa kishindo kikubwa sana. Tuiamini tu klabu, sababu ni klabu pekee ya Tanzania ambayo mashindano yale huwa mara nyingi sana ameyazoea kuja kuyacheza, tofauti na wengineo, wengi wanajifunza. Kwa hiyo Simba Sports kwenye klabu bingwa, mimi binafsi ninaipigia saluti na ninaikubali, inaenda kushindana kwa jambo kubwa. Ndio maana unaona hata safari inakuwa inatarajiwa kuanza karibuni kuelekea katika mchezo ambao unafuata. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, mimi ya kwangu ni hayo, Simba Sports naikubali. Lakini kama utaangalia performance ya JKT Tanzania na Simba, basi unaweza usiipe Simba nafasi. Lakini wamecheza mashindano gani? Maana yake ligi kuu. Ligi kuu ni muhimu sana na ni kubwa nayo, lakini ina aina ya uchezaji wake na ina aina ya ushindani wake. Kwa hiyo kikubwa zaidi tuvumilie tu na tuiache Simba iende kapambane, basi tuletee baadhi ya kitu ambacho tunakiona kinafaa katika mashindano yale. Usio na shaka na Simba Sports klabu bingwa, na imani kwa hilo.
Bana, kuna mtu alisema ya kwamba ukiwa unaitafuta Simba mchezo unafuata ligi ya mabingwa barani Afrika, ukaiangalia inavyocheza ligi kuu, ukienda kwenye Champions League ni tofauti, kwamba kuna Simba mbili hapa tofauti. Hili ni kweli?
Hiyo wanasema Simba mbili wanakosea, ni Simba moja. Bali tu kwenye ligi kuu kuna baadhi ya vitu tunavikosa, lazima tukiri. Umeelewa? Vya ushindani wa ligi kuu tunavikosa, wachezaji wetu wanakuwa kidogo wana relax sana wakicheza ligi kuu. Umeelewa? Kwa hiyo wanapo relax kucheza ligi kuu, timu pinzani inaongeza jitihada, kwa sababu unajua siku zote lazima ukikimbizwa na anayekukimbiza pia ufanyeje? Umsifie. Kwa hiyo vilabu vingi vinakuwa makini sana vya ligi kuu vikicheza na Simba, sababu vinajua Simba inacheza mpira wa pasi nyingi. Kwa hiyo tukicheza katika mpira wa kufika kwenye miguu, Simba atakuwa kidogo wanajisikilizia. Kwa hiyo tutawaweza. Hiyo ndio ligi kuu. Kwa hiyo lazima tukubali ambao tunashindana nao kwenye ligi kuu kwamba wanakuwa ni bora. Umeelewa? Sasa Simba anakuwa bora zaidi. Sasa unakuta baadhi ya vilabu vinashaujua ule ubora wa nani? Ubora wa Simba. Kwa hiyo nao wanaingia wakiwa kwa makini. Kwa hiyo akiwa shakuwa makini, Simba ule makini kidogo nao unashuka. Sababu siku zote kama unakabwa sana, huwezi ukacontrol mpira hata siku moja. Mara nyingi sana lazima inakuwa hivyo. Kwa hiyo mtu asije akudanganya kwamba ni Simba mbili, Simba moja, bali kwa klabu bingwa kuna utimamu ambao washabiki wa Simba, nani wachezaji wa Simba wameuweka katika kofia ile pale. Ndio maana unaona hata anapocheza klabu bingwa. Sasa hivi Simba wanacheza hivyo hivyo wanavyocheza ligi, lakini kuna aina ya maamuzi baadhi ya wachezaji wanafanya yanatuletea jija. Lakini mimi nina imani na Simba.
Aina ilivyocheza na JKT Tanzania juzi, basi nina imani kabisa ikifika kucheza na ASEC itabadilisha mfumo na itabadilisha aina ya wachezaji. Hata upambanaji wa wachezaji nina imani wataongeza. Wasipoongeza upambanaji, maana yake tunafungwa, na tukifungwa hatuendelee na mashindano. Tusipoendelea na mashindano sisi Simba, nani ataendelea nayo? Kwa sababu sisi ndio wenye Tanzania na sisi ndio watu. Kwa hiyo kama sisi ndio wenye Tanzania yetu na sisi ndio watu, lazima tuonyeshe Tanzania kumetoka klabu kubwa kama Simba ambayo ina picha ya uwanja wa mazoezi wa kwake, ambayo ina tuzo ya washabiki kupitia Super League, washabiki wa Tanzania kupitia Simba Sports tuna tuzo hiyo sisi. Kwa hiyo Simba lazima ituonyeshe, na ili kule ili watujue hizi tuzo tumechukua kubahatisha, lazima timu yetu ionyeshe, lazima wachezaji wapambane na lazima viongozi nao wacheze. Kwa hiyo unakuta mpira unachezwa nyanja zote. Kwa hiyo kama tutakuwa tunatumia ile sera yetu ya Simba nguvu moja, na imani ASEC tunamfunga kule kule, na tunakuja hapa tuna relax, tunacheza, tunamsubiri mpinzani mwingine, tunachukua point tatu. Kwa sababu ukiangalia tuliobakia nao Simba Sports ambao inatakiwa tupeleke robo finali, sisi kwetu ni wadogo. Ukimwangalia ASEC akicheza na Simba ni mdogo. Ukiangalia katika mafanikio, ukitaka katika renki za kafu unamkuta ASEC ni mdogo. Na hata kwenye pitch Simba tumecheza na ASEC, ASEC anakuwa sometime ana defense. Umeona mechi ya kwanza tumeshindwa wenyewe na Simba kusikia magoli, Chama amegongesha mwamba. Umeelewa? Kwa hiyo sisi wenyewe tunakosea. Kwa hiyo waliobakia katika mechi mbili hizi za klabu bingwa kwetu sisi nasema ni wadogo, lakini hatuwezi kuwadharau, tunawaheshimu. Sasa kuwaheshimu kwetu ndio tunaenda kuchukua point tatu pale pale kwake, na tunaenda kuhakikisha vizuri bendera ya Tanzania kupitia mashindano makubwa sana barani Afrika, klabu bingwa ambayo inacheza na wachezaji ambao ni wakubwa, wachezaji wazoefu, wachezaji wenye mikakati. Sasa ukiangalia vitu vyote hivyo tunavyo. Sababu mfano unakuta Azam ina wachezaji wazuri, Yanga ina wachezaji wazuri, Simba ina wachezaji wakubwa ambao wanacheza kimalengo. Kwa hiyo ndio maana tunawatuma kazi ya kwenda kutuletea point tatu katika mashindano makubwa sana barani Afrika. Kwa hiyo mimi nasema Simba nguvu moja. Hii Simba nguvu moja iende kwa wachezaji, iende kwa viongozi na iende kwa washabiki na iende kwa sisi wanachama. Sababu sisi wanachama, kama mimi mwanachama JABIR tawi la Simba pia na maendeleo kazi kazi, naweza nikasema Simba yangu au Simba yetu inaenda kufanya kazi kubwa sana kimataifa, na katika watu ambao wanaweza wakasafiri na timu wakaenda kuiongezea nguvu ya kushangilia, mimi naweza nikawa mmoja wapo, Mungu akipenda, inshallah tunaweza tukaenda pamoja tukaunganisha sera nguvu moja, tukachukua point tatu tukarudi Tanzania. Natarajia kufika huko kwa sababu unajua inapocheza Simba lazima iwe nafasi watu. Huwezi kuwa mshabiki bora, una tuzo ya Afrika ya mashindano ya Super League, alafu unakuwa dhaifu dhaifu usafiri na timu. Maana yake sio shabiki, sio mwanachama. Lakini mimi niseme atakayejaliwa tuunge mkono Simba, twende tukawashangilie kule kule. Nadhani ASEC anatujua sisi ni nani, ASEC anafahamu Simba ni aina gani, ASEC anafahamu Tanzania sasa mpira uko wapi, ASEC anafahamu kwamba ligi kuu ya Tanzania sasa hivi imekuwa. Kwa hiyo hata ligi inapokuwa na baadhi ya vilabu nao vinakuwa, na mpira sasa hivi Afrika umefanyia marekebisho, una matokeo ya kikatili sana. Kwa hiyo sisi kama Simba tunaingia pale tukiwa tunajua kwamba tunaenda kupambana kwenye mashindano makubwa barani Afrika, na timu ambayo iko mbele yetu ni ASEC ambayo ndio inatakiwa tuionyeshe kwamba Simba Sports tunaweza, Simba Sports tunajua, Simba Sports tuna nia ya kuweza kufika hatua ya robo finali kama nyimbo yetu inavyosema. Kuna wenzetu walikuwa wanaimba mwaka robo mwaka robo, sasa walivyoona kuna viashiria vya kukosekana robo, ile nyimbo imeisha. Lakini na imani wabakie nyumbani, sisi tutaenda kuwakilisha, kwa sababu kuna timu moja hapa, mfano kama Yanga. Yanga hana hata 20% ya kubakia robo finali kwa jinsi ya matokeo ya jana yaliyotokea kati ya Belouizdad na nani na National Real. Kwa hiyo unaona kabisa matokeo yale Simba Yanga anamwacha mbali. Kwa hiyo kwa sababu Yanga anamwacha mbali, na imani watie nguvu kubwa Simba Sports, kwa sababu hata pale Kongo wenzetu waliamua kuishangilia TP Mazembe, waliungana washabiki wa Vita, washabiki wa Limpopo waliungana akaishangilia TP Mazembe hadi ikaleta kombe la klabu bingwa. Kwa hiyo na washauri washabiki wa Yanga, washabiki wa Azam, washabiki wa Mtibwa, tuungane na sisi washabiki wa Simba tuishangilie timu moja Simba Sports ili angalau jitutumue kutuletea kombe la klabu bingwa kama maagizo ya marehemu Magufuli ambaye rais alishatutoka duniani, alisema Simba muwe wa kwanza kuleta kombe la klabu bingwa, na hiyo kazi tumepewa sisi wana Simba, na viongozi wanajua, Ahmed Ally anajua, Mangungu anajua, nani Mo Dewji anajua, na CEO wa klabu ya Simba wanajua, Kajura, wote tunajua, na wanachama wa Simba wanajua kwamba hiyo sera inatuumiza kichwani kwetu, lazima tufikie hatua tukalilete kombe la klabu bingwa. Lakini nina imani na wachezaji ambao nao, na nina imani na kocha ambaye ninaye, kwa sababu hata chaguo la kocha ingizo jipya.